Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwanza mambo vipi? Wakati niko hotelini wananiambia eti kuna mvua inanyesha. Nikamwambia tuliimba Sumbawanga tushindwe kuimba hapa. Tuambie mtu. Mpaka sasa unajua zamani walikuwa wanasema Dar es Salaam eti ndio mji mkubwa, ila mimi naona Mwanza ndio mji mkubwa Tanzania. Na mimi nataka tuwadhihirishie leo hii. Tunawadhihirishia kwa miuno ya kazi kasini. Kwa miuno ya kazi kasini.
Yes, bwana, hii ndio Lindi Yetu TV of course, ni timu ambayo inakupa story ambazo zimemake headline ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana, kwenye burudani leo Disemba 18, 2018, Baraza la Sanaa nchini BASATA limewafungia wanamuziki Diamond Platnumz na Rayvanny Boy kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa muda usiojulikana. Taarifa ya baraza hilo iliyotolewa leo Disemba 18 imesema limefikia uamuzi huo baada ya wasanii hao kuonyesha dharau kwa mamlaka inayosimamia shughuli za sanaa nchini kwa kufanya vitendo ambavyo vinakiuka maadili. Mbali na kuwafungia wanamuziki hao, pia baraza limetangaza kukifuta kibali cha tamasha la Wasafi Festival 2018 linaloendelea nchini. Wimbo wa Mwanza ambao umewaingiza matatani Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Boy ulifungiwa mnamo Novemba 12 mwaka 2018, lakini nikukumbushe tu Disemba 15 mwaka huu BASATA iliahidi kutoa taarifa rasmi baada ya wasanii hao kuonekana jukwani katika tamasha la Wasafi Festival jijini Mwanza wakitumbuiza wimbo huo. Nini maoni yako? Acha na comment yako, lakini pia usikose kubofya subscribe ili kuwa pamoja nasi.